Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole
Yep.
pamoja na Diamond Platnumz, Tiffah na Nillan pia.
Mm. Okay.
Jana tuweza kuletea taarifa kwamba bwana Diamond kazama kimya kimya kwa Madiba.
Kwa watoto wake, watoto pendwa, naambiwa vipenzi vya Simba, vipenzi vya Diamond Platnumz, timu zao wanakuambia kwamba wanajisikiaje wale watoto ambao wako Bongo. Dylan kwa sababu yuko karibu, lakini baba mtu anapanda pipa anaenda kuwasalimia watoto ambao wako South Africa. Je, huyu anajisikiaje? Lakini huwezi jua yeye mwenyewe kufanya hadi hivyo kwenda kuwasalimia kina Tiffah, huenda kishaonana sana na mtoto wake ambaye yuko Bongo, kaonana naye mara nyingi. Na mara sio kwamba sasa tumeshakutana sana, acha niende nikawasalimia na ndugu zako South Africa.
Kwa wenyewe timu zale walipoona tu kakimbilia kule, anajisikiaje?
Wale wanajisikiaje sasa hivi kama mwamba ametoka Marekani, amewakumbuka watoto wake, ameshindwa kuwakumbuka ambao kwa karibu, ambao wako Kenya, ambao yupo Tanzania, kaenda South Africa.
Juma Lokole hapa amekuja na kusema kwamba ameposti kwanza hapo video, hebu tuiangalie hapo. Alafu anakuja na kusema kwamba bosi yupo zake kwa Madiba na watoto wake.
Bosi yake, bosi ya Mboka, Simba kama Simba.
Sasa kwamba yani hapa ananifurahishaga sana mimi. Natamanigi sana Chibu aishi na wanaye pamoja na mke wake Zari the Boss Lady. Ili aheshimike.
Okay. Ukiwa na mke unaheshimika. Yaani ukiwa na mke unapata thamani fulani hivi, unakuwa unaheshimika, lakini ukiwa tu bado ni kijana, unafu na mali, una mke, unaheshimika, lakini utakuwa na heshima kivile. Muhuni muhuni wewe bado una mke? Ah, hapana, bado mzee sijaoa. Unasubiri nini? Mbona maisha kihuni huni? Ukiwa na mke na familia, Zari yupo pale pembeni, unaipata heshima fulani hivi kwamba yes, huyu mwamba yuko vizuri, ana familia yake.
Zari umri umeenda.
Kwamba hawezi kuolewa na Mondi.
Yaani Sasa miaka 30 kwa miaka 40 mwanangu.
Yaani kwani Diamond anataka nini yani sasa hivi? Kwamba hata kama mtoto mimi na mimi Zari anaweza kazaa sasa hivi. Unajua unaweza kuwa hapana, sio mzee.
Ndo mzee sasa mwanangu.
Yaani tofauti ya miaka 9 sio miaka mingi ile yani. Miaka 9 sio mingi sana kivile.
Miaka 40 kwa mwanamke mwanangu amesha.
Yaani asivi Diamond hata sidhani kama ana shida na kupata watoto.
Miaka
Umeona Zari kimuonekano bado analipa. Zari kimuonekano bado ni mzuri, ana umri sio tatizo.
lakini umri sasa umeenda.
Kuna Shakila anamzidi mume wake miaka 10. Lakini wanaishi maisha fresh na ukiangalia yuko poa. Alafu unaweza PK yule mchezaji ni mkubwa kuliko hata Shakira. Umeona? Kwa hiyo Zari bado kabisa hata sioni kama anapungukiwa kitu chochote. Kuna nani huyu? Kuna msanii mmoja Marekani anazidiwa na mpenzi wake, ni nani nimemsahau jina, Scott ni nini? Anazidiwa na mpenzi wake miaka kama 10 na kitu. Lakini ukiona watu wanaishi kwa furaha, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Mondi na Zari bado hao wanaweza kaendelea na maisha, mahusiano kabisa yakadumu, ni fresh. Mbona hamna tatizo?
Huyu hapa akaja akasema kwamba shule muhimu sana, ona anavyokuwa mtumwa wa kusifia mwanaume mwenzako. Da, njaa mbaya sana.
Nani anaweza naambiwa?
Juma Lokole.
Kwani shule inahusianaje na kumsifia bosi wake?
Eti ona unavyokuwa mtumwa.
Kwani amelazimishwa unanisifia?
Sasa kwamba wewe shule imekusaidia nini? Mbona uko kwenye page yake unatafuta kwamba unatafuta kapolei. Anasema leo wasomi wako kuandika vitabu au kufanya research ya magonjwa, uko kwa Juma Lokole, pumbavu kabisa.
Point. Bora umemchana kwamba wewe kama umesoma, wasomi wenzako si wako busy, wako kwenye maabara wanatafuta, wanafanya tafiti ya magonjwa kwamba ugonjwa tunauponyeshaje. Wewe uko busy kwa Juma Lokole na kwenye peji za udaku kutaka kujua nini kinachoendelea. Wenzako wanaandika vitabu, wanagundua vitabu, wanagundua hesabu mpya. Hesabu ni zile zile tumeshazichoka, zile zingine ni ngumu, tutakao ziondolewe, zetu zingine nyepesi nyepesi. Wanagundua hesabu. Alafu wewe unakuja na mambo yale yale.
Sasa kwamba wewe shule inakusaidia nini? Mbona unaleta makasiriko kwenye peji ya mtu asiyekuwa na shule? Au unatafuta ajira nini? Alafu unaviona kwamba alafu naviona hasira kwamba naviona hasira zote hizo, unatamani wewe ndo ungekuwa chawa wa kumsifia Diamond, ila ndo hivyo huna nafasi.
Kama makasiriko yako yanaonyesha wewe ndio unatamani uwe Juma Lokole. Upate hata nafasi ya kuwa unamsifia Mondi, lakini wapi? Hautaweza. Kaa kwa kutulia.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba huyu mtoto ni wa Ivan. Anasema kwamba hapa tuliibiwa kabisa wazi wazi.
Nje nje. Hili swala hili litaishigi yani miaka yote. Na si miaka karibia mitano sasa wanalengeaga swala lile lile moja. Mtoto wa Ivan, mtoto wa nani, mtoto wa nani?
Nasa kwamba uongo, hiyo sauti sio ya Diamond. Fala wewe. Danganya wa Tanzania, lakini sio sisi wa Kenya. Mkenya mmoja kajanjaruka huko.
Kawakilisha na kusema kwamba danganya wa Tanzania lakini sio sisi wa Kenya. Hiyo sio ya Mondi. Kwa hiyo ni ya mshikaji mwingine. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Zari kapata muhuni mwingine ambaye mpaka anakuwa anawapa mic watoto wanachezea nini. Kwa hiyo nataka kutuaminisha kwamba Zari anamstahili, amewapa, amewamilikisha baba mwingine ambaye ni msanii pia. Kwamba mwanangu achana nini yule babenu yule. Huyu hapa msanii mwingine anaimba vikali sana.
Huyu mwingine sasa kwamba mbona umekasirika hivyo?
Tayari.
Hata uone jina lake hapo juu. Huyu mwingine sasa kwamba huyo chizi amekurupuka. Kwa sababu kwamba hata anashindwa kuona hiyo video imepostiwa, hata unashindwa kabisa kuona hata hiyo video jamani imepostiwa na nani. Umeingia saa kwamba aje tu tutengeneze taifa letu kwa pamoja. Kuhusu albamu zilizotoka hatutaongelea hilo, kwamba aje tu tutengeneze taifa letu kwa pamoja. Kuhusu albamu zilizotoka hatutaongelea hilo.
Nani Samondi au? Aje watengeneze taifa kwa pamoja. Sijajua nani, labda Zari.
Huyu hapa anasema kwamba ni muhimu sana kumridhisha mwanamke wako, lakini huwezi kumridhisha kama una changamoto ya nguvu za kiume. Okay.
Sawa. Nguvu za kiume ni pesa.
Nguvu za kiume imeshakuwa mjadala mkubwa sana hapa Tanzania.
Nguvu za kiume pesa hizo. Pesa ndio hivyo, nguvu za kiume siku hizi.
Wakongo wameuza sana dawa ile ya kwao ile.
Ukiwa na sana.
Tanzania hapa.
Ukiwa na pesa mwanamke atakuvumilia hivyo hivyo. Sasa niende wapi wakati ana hela?
Hata kama nilizishe.
Tutavumiliana hivyo hivyo. Labda siku moja atabadilika. Labda siku moja atabadilika. Sasa makazi anayofanya anakuwa anajifaidia mwenyewe. Hatari sana, makazi magumu ndio maana hajafikia, hawezi kuniridhisha kwa wakati, lakini naamini ataniridhisha one day. Kuwa na subira.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.